Tunakushukuru daima uko tayari kutubariki, daima uko tayari kwa sababu wewe una upendo, kwa sababu uko tayari kumimina baraka zako juu yetu, kwa sababu hiyo ndio asili yako. Nasi Bwana tuko tayari sasa kuweza kupokea kutoka kwako. Kaka yangu, dada yangu na rafiki yangu, na wewe ambaye umekuja leo mara ya kwanza, ni mgeni, popote pale ulipo unatusikiliza, pokea kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, kwani katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Unaweza kuketi katika baraka za Bwana. Jioni njema ya leo tunatazama jioni ya mwisho hii, tunaangalia ujumbe mwepesi sana, lakini bado ni ujumbe ambao unakuja ukiwa na nguvu za kimiujiza katika maisha yako, na kuzungumza na wewe jioni ya leo juu ya ule uwezo uliopo daima wa neema ya Mungu. Daima upo kila siku, ule uweza upo. Uwezo uliopo daima wa neema ya Mungu. Uwepo uliopo daima wa uweza wa Mungu. Mathayo 19:25, Mathayo 19:25. Wanafunzi wake waliposikia wakashangaa mno, walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Mtajiri alikuwa amemjia Bwana wetu Yesu Kristo akitaka kujua ile njia ya kuupata ule uzima ulio wa milele, na Bwana akamuonyesha kwa fadhili zake kile cha kuweza kufanya. Na badala ya kusema kwamba mimi sina msaada na sidhani kama naweza nikafanya hilo, sinayo nguvu na sinayo ile uweza, badala ya kusema hebu Bwana Yesu nisaidie, yeye akaenda pasipokuwa na neno lingine. Na alafu wale wanafunzi wakaliona hilo na wakasema, kama tajiri hakuweza kuokolewa, kama mtu mwenye akili zake njema hakuweza kuokolewa, na kama mtu mwenye shauku, mtu wa kidini ambaye alipiga mbio namna hiyo akiutafuta uzima wa milele, kama huyo mtu wa kidini namna hiyo hakuweza kuokolewa, na kama mtu mwenye nguvu na mwenye afya yake njema awezaye kupiga mbio, kama mtu huyo amekuja anapiga mbio na kama amejiondokea zake bila ya kuwa na wokovu, basi ni nani huyo awezaye kuokolewa? Nani? Nani? Lakini angeliweza mtu huyu kuokolewa. Ilikuwa ni kosa la kwake yeye mwenyewe kwamba hakuomba msaada kutoka kwake yeye Bwana ili kwamba aweze kutekeleza kile ambacho alihitaji kukitekeleza ili kwamba yeye aokolewe. Na kwa hivyo wanafunzi sasa wakaja kuuliza kwamba hebu muangalie yule mtu ambaye ameinuka sana, hebu muangalie mtu yule, mbona tajiri sana yule bwana, hebu muone yule bwana, mbona ana akili na mbona ana shauku kali namna hiyo, lakini huyu mtu hakuweza kuokolewa. Basi kama ni hivyo, ni nani basi awezaye kuokolewa? Ndiposa Yesu akasema katika mstari wa 20, mstari ule wa 26 akasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo mbona haliwezekani? Kwa wanadamu, sisi hatuna mawazo yaliyokuwa sahihi. Kwa wanadamu ambao hawana kutafuta msaada kutoka kwa Yesu Kristo wasaidie, wanatafuta mbinu zao wao wenyewe. Kwa wanadamu, watu ambao hawadhihirishi ule udhaifu wao, ule unyonge wao na kutokuweza kwao walikokuwa nako, na wanajiondokea zao bila ya kufikiri juu ya jambo lile kwa kinaga ubaga. Hiki ndicho ambacho kwao hakiwezekani, lakini bali niambie, kwa Mungu yote yanawezekana, yawezekana. Petro, pata kuelewa jinsi wewe ulivyoweza kuokolewa ni kwa sababu kwa Mungu kwake yote yanawezekana. Mathayo, unaelewa wewe jinsi gani uliokolewa, na sasa unauliza kwamba nani yeye awezaye kuokolewa? Kwa Mungu mbona hayo yote yanawezekana? Na kwa Mungu wetu mambo yote bila kusaza yanawezekana. Muone Zakayo pale, wewe ungelidhani kwamba Zakayo asingeliweza kuokolewa, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mwangalie mwanamke yule aliyekuja akilia na akimwaga machozi katika miguu ya Bwana wetu Yesu Kristo na akaokolewa na yeye. Kwa wanadamu hili haliwezekani, lakini ni kwa hakika kwamba yule Farisayo, yule ambaye alikuwa amemkaribisha Yesu katika nyumba yake, na Akamwona mwanamke yule aliyekuwa akilia, na yule mtu Mfarisayo yule akashangaa, huyu anafanya kitu gani huyu mwanamke? Na kwa hakika kwa yule Farisayo, kama angelikuwa na mamlaka yake hangeliweza kumruhusu mwanamke yule kuokoka. Lakini Yesu akasema hapana, nenda kwa amani, dhambi zako zimesamehewa. Na akawa ameokolewa mwanamke yule. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi kwamba wewe uko nani, haijalishi kwamba umetenda mambo yapi katika wakati uliopita, kama ukiyaacha hayo katika mikono ya Mungu na kukaa pale na usiondoke, kwa wanadamu hilo haliwezekaniki, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Wokovu wako uko hapa leo na msamaha wako unao hapa leo, na ni kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana, yote yanawezekana. Na unaweza ukaokolewa jioni njema ya leo. Nasema leo unaweza ukaokolewa. Na hebu tazama katika kitabu cha Luka, twende katika sura ile ya kwanza, Luka sura ile ya kwanza mstari wa 37. Mstari wa 37. Kwa kuwa kwa Mungu wetu, hili ndilo ambalo malaika alikuwa anamwambia Mariamu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hebu mtu aseme amen pale. Uponyaji wa wasiokuwa na tiba unawezekana. Ukombozi wa walioteseka yawezekana. Yale majawabu kwa maombi yaliyokuwa makuu zaidi, unaweza ukaomba, inawezekana. Inawezekana kwangu mie. Amen. Amen. Unapita katika maisha unayo furaha, unapita katika maisha na una uthabiti, unapita katika maisha, unapita katika maisha na una aina ya kuona kana kwamba unatembea kama uko mawinguni. Wanauliza watu, wewe huna matatizo wewe? Wewe kuna jambo ambalo linakulemea moyo wako, huna jaka moyo lolote lile? Lakini hebu niambie, hebu nikwambie, nitakwenda kumwambia Mungu wangu, kwa sababu kwa Mungu wangu hakuna lisilowezekana. Ati Mungu ashukuriwe kwamba uko mahala hapa jioni ya leo. Hayo yote ambayo umekuwa ukidhani kwamba ni magumu, hayadirikiki, ulikuwa nadhani kwamba hayawezekani kabisa kabisa, leo kila milima yako Bwana ataibiringisha, ataingoa. Na tunazungumza juu ya uwezekano wa daima wa uwepo wa neema ya Mungu, uwezekano wa uwepo wa Mungu wa daima kwa neema. Ni nini neema? Ile G ya neema ni wema wa Mungu kupitia Injili. Ile R ya grace ni mvua ya haki kwa watubuo. Alafu ile A katika neno grace ni ule utele kutoka kwa Mwenyezi kwa wote. Kuna hiyo ni neema, hiyo ni neema. Hatukustahili, hakuna mtu anayestahili, lakini bado ni yeye anayetuletea kila mmoja wetu kwa ajili ya wote. Alafu ile che kwenye neno lile, jina lile grace au neno lile grace ni kuokolewa na ukamilifu kupitia Kristo. Chochote ambacho kinakosekana katika maisha yako wewe, chochote ambacho kimepunguka katika mwili wako, lolote ambalo limepunguka katika familia yako au limekosekana, ukamilifu umekuja kwa ajili yako. Ile E katika ile neno grace ni kule kutukuzwa kwa Emmanuel kwa ajili ya matendo makuu. Na hiyo basi ndiyo neema, na hatukosi hiyo neema, na wala si kitu ambacho tukihangaikia, tunabidukia, tunalipa fedha kwa ajili ya hiyo neema. Yote ni kwa neema. Ile G pale, wema wa Mungu kupitia Injili. Wema wa Mungu kupitia Injili. Jambo la kwanza ile, tuna vipengele hivyo kwa neno hilo. Hebu tuangalie Waebrania, Warumi sura ya pili, samahani, Warumi sura ya pili mstari wa 4 anasema, au wa udharau wingi wa wema wake, wingi wa wema wake, Kiingereza anasema utajiri wa wema wake na ustahimili wake. Ndio maana ana saburi. Ulipokuwa umetenda dhambi, kuna mtu alisema ya kwamba kama Mungu yupo nami nitakwenda kufanya hili jambo baya, nione kwamba ananipiga, humjui Mungu. Mungu hapendezi na kukupiga wewe ufe. Hapana, Mungu hatakupiga ufilie mbali. Hapana. Kwa hiyo umefanya hili, umefanya lile, umefanya yale, na pamoja na hayo yote uliyoyafanya, bado wema wa Mungu bado anakupatia hewa nzuri ya kupumua, bado anakupatia maji ya kunywa, bado anakupatia ile ardhi ngumu ya kuitembelea, bado anakuletea mvua, anakuletea na jua kuangaza toka mashariki, bado analete bado kwa haki na wasio haki. Kwa nini anaonyesha ile neema yake? Kwa sababu Kila kitu chote anachokifanya ni kwa neema. Adam alifanya nini pale kuweza kuumbwa? Hapana, ni neema tu, hakustahili. Hawa, umefanya nini ili uumbwe? Umelipa bei gani ili hata uumbwe, ili kwamba uweze kuwa nafasi ya kuwa hai? Ni kwa neema tu. Na Nuhu, wewe ulipona ponyaje ile gharika? Kwa neema. Habili, ilikuwaje kwamba ibada yako ilikubalika, dhabihu yako ilikubalika? Ni ule wema wa Mungu katika maisha yetu. Na kama ambavyo umekuja hapa leo, ule wema utatiririka zaidi na zaidi katika maisha yako leo kwa jina la Yesu. Wa udharau ule wema, wingi wa wema wake na uvumilivu wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Ni ule wema wa Mungu ndio ambao unakufanya udhani kwamba mimi nimekuwa mtu mbaya sana, nimekuwa mwovu sana, nimekuwa mtu wa dhambi sana, lakini angalia kile ambacho Mungu ametenda kwa ajili yangu. Uko mahala hapa jioni ya leo, pengine bado, pengine wewe wala sio mgonjwa, na wala si kwamba wewe ni mteule, kwa sababu wewe si kwamba ni sababu ni mlokole, na si kwa sababu wewe unafanya chochote, ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu ndio maana una nguvu na unajiona uko na uweza. Ni kwa wema wa Mungu, ni kwa neema. Ule wema wa Mungu sasa ndio utakufanya kuweza kupiga goti mbele za Mwenyezi, na ule wema wake unakuongoza katika toba, toba, toba. Angalia hapa katika sura ile ya 11. Angalia sura Rumi hiyo hiyo sura ya 11, tuangalie mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Anasema, lakini ikiwa ni kwa neema, ule wema wa Mungu, kama ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Haiwi kwa matendo tena. Sio ile kazi, sio yale machozi, si kwa kule kujichosha kwa juhudi zetu. Yote ni kwa neema tu, neema tu, neema tu. Na yote sasa Kristo amekuja na amelipa gharama kwa kila mmoja, na amerejea juu mbinguni, na ule wema sasa unatiririka kutoka Kalvari na unatiririka kutoka katika msalaba wa Kristo, na sasa ule wema utakufikia na wewe, utatiririka ukufikie wewe na kila mmoja. Lakini mbona mimi mbaya? Ndio maana nafanya ile neema iweze kuja kwako. Huwezi kufanya wewe mwenyewe, huwezi ukajichumia ule wema wa Mungu kwa wewe nguvu zako wewe mwenyewe au juhudi zako. Na ndio maana kwamba neema ile itatiririka kuja kwako, itatiririka kuja kwangu ile neema ya Mungu. Nasema itatiririka kuja, itabubujikia kwangu. Vinginevyo neema haitakuwa tena neema. Na kama ikiwa ni kwa matendo, ikiwa ni kwa matendo sio neema. Lakini kama ikiwa ni kwa matendo, au hapo neema isingekuwa neema. Angalia mstari wa 22. Angalia mstari wa 22. Tazama basi wema, tazama basi wema na ukali wa Mungu. Inakuwaje sasa hiyo imekuja nayo? Anasema na ukali wa Mungu, vyote viwili viko pamoja hapa. Mungu anapokulisha, Mungu anapokupatia maji bustanini mwako, anatia siagi katika mkate wako, anatia sukari katika chai yako, anafanya kila kitu, na hukuwa wala umetazama upande wake. Mungu asante na kushukuru kwa kunipatia, na mimi nakushukuru kwa kunipa moyo wako. Mwanangu nipe moyo wako, binti yangu nipe moyo wako, lakini ulikataa. Na halafu bado anakutegemeza, bado anakupatia mvua, na mambo yote mabaya uliofanya katika kuvuruga ubongo wako, bado anaendelea kukupatia akili nzuri tu. Anakupeleka uende shule, na hata yale ambayo hukudhani kwamba unaweza kuyatenda, bado anakufanya uweze kuyatenda. Huu ni wema wa Mungu. Anakutunza, anakuhifadhi, na unalala usiku, na usiku wala hujui uko wapi. Na asubuhi unaamka katika wakati wote ule sahihi unaotakiwa kuamka, hata bila hata ya kengele yoyote ile unaamka, na Mungu anazingatia juu yako wewe na anakuamsha. Unasafiri na watu wengine wanakutana na hatari na ajali, lakini wewe unatoka mzima, huna ajali yoyote katika maisha yako. Ule wema wa Mungu. Na bado wewe ni mvutaji wa sigara, na wewe ni mlevi, mnywaji bado, na bado wewe ni wanawaita Wanaita ni watu ambao ni makahaba wa kiume. Wanaweza kuwa ni watu wanakubuu katika ukahaba wao wa kiume. Hilo neno nimekutengenezea la Kiingereza. Walio makahaba wa kiume wapo na makahaba wa kike wapo, lakini na ukahaba wako huo bado ukufa, unaendelea kupumua vizuri, na unasema kama mtu anatenda hilo atakufa, na umeenda kufanya hilo ulilofanya na umetoka na wala ukufa. Wema wa Mungu. Kama ukipinga, kama ukikataa huo wema wa Mungu, sasa hatimaye Mungu atasema sasa huwezi kunilaumu sasa. Ule ukali sasa unakuja. Ndio maana anasema tazama wema wa Mungu na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka ukali, bali kwako wewe, kwangu mimi wema wa Mungu ukikaa katika wema huo. Kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali. Utakatiliwa mbali. Sitakatiliwa mbali. Natoa moyo wangu, maisha yangu kwa yule Mungu mwema ambaye amekuwa akinitunza hata pale ambapo nilikuwa sikumjua, na hatimaye ananiita, nasema huyu Mungu ambaye amekuwa akinitunza, e Bwana, naja jinsi nilivyo, nitwae hivi nilivyo, pasipokuwa na hoja yoyote. Bwana Yesu, naja, naja. Na utazame wema wa Mungu katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10:38, jinsi Mungu alivyomtia Yesu Kristo mafuta, Yesu wa Nazareti, kwa Roho Mtakatifu. Mungu Baba akamwambia Mwana, mimi kipekee ninakutia mafuta kwa Roho Mtakatifu ili kwamba uweze kwenda kila mahali, kituo mama, mtandaoni, na kumponya kila mmoja popote pale alipo, na hebu waweze kupata kionjo cha wema wangu. Na kwa uweza ambaye alizunguka huko na huko akitenda kazi njema. Ile kazi njema imekuja leo, akitenda kazi njema. Unajua kumbuka ni kwa neema. Walikuja, hawakuleta vitu vyovyote vile mkononi mwao, hawakuleta zawadi yoyote ile mkononi mwao. Hata wengine walikuja pasipokuwa na kuchukua chakula chao cha mchana, na baada ya kuwa amewahudumia, amewaponya, na akawaambia msiende bado, hebu kaeni chini kwa safu za 50 50 na 100 100. Akawalisha. Yote hayo kwa neema yake. Na ndiyo hiyo neema ya Mungu, na ule wema wake unaokuja kwake wa msamaha, ule wema wa matoleo yake unakuja kwako, na ule wema wa kule kujali kwake, utoshelevu wa kujali kwake unakuja kwako. Alikwenda huku na kule akitenda mema na kuwaponya wote, ni sehemu ya wema wake, hiyo ni neema, akiwaponya wote wote walioonewa na Ibilisi. Ataipiga mikono ya shetani kutoka katika maisha yako. Amen. Kwa sababu alikuja kuiharibu ile kazi zote za shetani, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na sasa ile neema G ni ule wema, lakini R sasa inayofuata ni ile mvua ya haki, ile mvua ya haki kwa yule atubue, mvua ya haki kwa yeye atubuye. Tokea Adam na Hawa walipokuwa wameanguka katika dhambi ya asili na wakaanguka kutoka katika kile kimo cha haki, na wakaanguka hadi kufikia katika kile kina cha chini zaidi cha uasi dhidi ya Mungu. Mwanadamu wakati wote amekuwa akijaribu kupanda kutoka katika hilo shimo la kina cha uharibifu. Mwanadamu amejaribu akipanda, amekuwa akijaribu kupanda kutoka katika lile shimo la dhambi, shimo lile la uasi, na lile shimo lina utelezi, na wanajaribu kupanda wanadamu, lakini wanatelezea kurudi tena huko. Wanajaribu kupanda, wanashindwa. Na hakuna mwanadamu ambaye ameweza kwa nguvu za kwake yeye mwenyewe, hakuna mwanadamu ambaye kwa uwezo wa kwake yeye mwenyewe ambaye ameweza kupanda kutoka katika lile shimo la uasi na kufika katika kile kilele cha haki. Hakuna, hakuna. Lakini sasa neema, ile mvua ya haki, ile mvua ya haki kwa wale watubuo, kwa wale waliotubu, kwa wale wanaotubu. Twende kwenye kitabu kile cha Hosea, Hosea, Hosea. Jipandieni katika haki. 10:12 Hosea 10:12, vuneni katika rehema, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuonyeshea na kuonyeshea na kuonyeshea haki, na kuonyeshea haki. Sasa hebu angalia ile mbingu ambayo inatuletea mvua. Nifanye nini kuileta mvua ishuke? Ni kwa neema tu. Huna unachofanya. Je, naweza nikatoboa toboa mbingu mvua ishuke? Je, naweza kuyaamuru mawingu yaje pamoja mvua ishuke? La hasha, la hasha. Ni kadiri tu ambavyo Mungu mwenyewe anaamua. Anataka kutupatia mazao yaliyo mema. Anataka kutupatia mavuno makubwa kubwa. Anataka kupatia kile ambacho kitategemeza maisha yetu. Na kwa sababu ya hayo sasa yote kwa neema yake, sasa anatuma, anaileta ile mvua kutoka juu mbinguni. Na sasa hapa anatuambia kwamba wewe unapanda na unahitaji mvua ili kwamba kufanya yale mazao yako yaweze zile mbegu ziweze kuota, kufanya yale mazao yaweze kuota, uilishe familia yako, ulishe taifa, na kuweza kupata vijisenti kutoka katika yale mazao unayoyauza. Unapanda, lakini unaweza ukapanda tu, ni ile neema ya Mungu ndio inayoleta mvua. Wewe ni kupanda. Kadhalika katika maisha ya Kikristo, unaweza ukalia, unaweza ukabiringita, unaweza ukajifinya wewe mwenyewe ukajiadhibu na ukajifanya kuwa umehuzunika kwa kile ulichokitenda, lakini ni ile mvua ya haki ijayo kutoka mbinguni kwa neema, ili kwamba toba peke yake na kule kujipandia peke yake wewe mwenyewe, kule kuvunja vunja, kuuchimbua udongo wa mashamba yako, huko hakuwezi kuileta ile mvua ya haki. Bado kunapaswa kuwa ni ule mwitikio wa Mungu. Lazima iwe ile neema pekee tu ya Mungu. Angalia kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari ule wa 6. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, na mwiteni maadamu ana yu karibu. Ina maana gani? Anaweza akaonekana sasa ukapata msamaha, mtafute Bwana. Kama ukipoteza poteza muda, kama ukikawia na ukafa na ukaenda upande ule mwingine katika umilele, na unasema natambua sasa, nisamee. Hukumtafuta Bwana katika wakati muafaka ulipokuwa ungali hapa duniani, wakati kama huu. Mtume basi Lazaro aende akachove kidole chake katika maji na auburudishe ulimi wangu. La hasha, ile mvua mbona ilinyesha ulipokuwa duniani? Ulikuwa nayo nafasi, maji chungu mzima yakaja, maji ya uzima, kila atakaye naye aje atwae yale maji ya uzima bure bure. Wewe hukufanya hivyo, ulingojea mno, ulingojea mno. Na sasa baada ya mauti unafika upande ule mwingine, unasema nipe maji, nipe maji, nipe maji, kutuliza ulimi wangu, ushachikawia. Lakini sasa wakati huu, wakati ambapo neema ya Mungu bado ingalipo, na wakati ambapo mvua ya haki ya Mungu itashuka juu yako, basi anasema mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana maadam anapatikana, mwiteni maadam yu karibu. Mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu hivyo ndivyo ambavyo tunapata kuwa watu wa toba, watu wa toba, watu wa kutubu. Nasikitika kwa kile ambacho nimekitenda, nasikitika kwa ubaya niliokuwa nao, nasikitika kwa ajili ya kumtendea vibaya mtu anayekaa pamoja nami, kwa sababu sasa sio mwanangu, yeye ni msaidizi tu pale nyumbani, nimemtendea vibaya na sikutenda naye vizuri. Nasikitika juu ya ile, nasikitika juu ya maisha yangu, nasikitika juu ya uongo wangu, nasikitika kwa sababu ya aina ya tabia isiyokuwa ya maadili mema, yale ambayo nimeyatenda. Hebu mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki ayaache mawazo yake, yale ambayo bado nayawaza kwamba mtu yule kanidhuru, yule mtu yule amenitukana, yule bwana amemtukana baba yangu, na nitakapokuwa na nguvu za kutosha, unawaza tu nitamshughulikia yule, nitamngoa meno yake. Unaacha mawazo hayo na amrudie Bwana, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, atamrehemu, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa kabisa. Hiyo ndio neema ya Mungu, ndio neema ya Mungu. Unatoba, unatubu, unageuka, unakuja kwa Bwana, na Bwana atasema, kwani umekuwa ukingojea kwa sababu gani? Na umengojea mpaka siku ya leo. Na unajua anasema umekuja, na kila mmoja ajaye kwangu mimi sitamtupa nje kamwe, sitamtupa nje kamwe. Angalia mstari wa 10 Isaya 55 ile, anatuambia hivi mahala pale, anasema maana Kama vile mvua ishukavyo. Anasema rehema yake itakuja wakati unapotubu, kama mvua inavyoshuka, na msamaha wake utakuja kutoka juu mbinguni kama vile mvua ishukavyo, na uponyaji wake utakuja vile vile kama ambavyo mvua inashuka, inanyesha, na ile theluji kutoka juu mbinguni, kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Neno lake kama mvua litaleta yale majawabu na ile jawabu kwa matatizo yako. Amen. Yakobo sura ile ya 5, Yakobo sura ya 5 mstari wa 7. Yakobo sura ya 5 ile mstari wa 7. Pale anatuambia, anasema usikimbie. Kwa hiyo ndugu, vumilieni. Hebu ukae mpaka mwisho wa ujumbe, kwa sababu ndipo utakapoomba na mvua ya haki itakunyeshea katika maisha yako. Uponyaji wako utakuja, na alafu utakapokuwa tumeomba na kumaliza kwa ajili ya wokovu, utakuja, kwa sababu mvua nyingine itakuja bado. Mvua ya miujiza, amen. Muujiza, mvua ya udhihirisho wa uweza. Hiyo mvua itakuja katika maisha yako kwa jina la Yesu. Anatuambia katika mstari wa 7 Yakobo sura ile ya 5, anasema na atakuja juu haya au yale. Huko kwenye miaka yako ya awali unasema mimi bado kijana, huu ndio wakati wa kwanza wa maisha yangu. Iko mvua ya msamaha, iko mvua ya uhuru, na iko mvua ya wokovu itakuja kwako katika ujana wako. Lakini sasa uko katika upande wa mwisho, uko katika wakati wa jioni jioni wa maisha yako. Unaishi katika siku za jioni jioni za maisha yako. Karibu unaondoka, karibu kuna kuchwa, na karibu sana watasema unaondoka, unaondoka, ameondoka, na siku za mwisho. Lakini hutangojea mpaka umeondoka, kwa sababu hakuna wokovu katika kaburi. Hakuna wokovu upande ule mwingine. Hakuna nafasi ya pili baada ya kaburi. Unaondoka, unaondoka, na njoo kabla hujaondoka kabisa. Njoo kabla hakuna tumaini tena. Zile mvua za awali, njoo. Tunazungumza juu ya wana wa Israeli wakati walipokuwa wanapanda mbegu zao katika nyakati za kupanda, kuna kitu kinachoitwa zile mvua za awali, mvua zile za alafu kuna wakati wa mavuno, kuna wakati wa mvua zile za mwisho. Lakini sasa kwa matumizi ya maisha yako ya binafsi, mapema mwa maisha yako, njoo, mvua yako iko tayari. Na uko mzee, iko mvua ya haki kwa ajili yako jioni ya maisha yako. Angalia mstari wa 8 ule Yakobo sura ya 5 anatuambia mahala pale, nanyi vumilieni, nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia, kuna karibia. Sasa Bwana ajapo, Bwana ajapo, Bwana ajapo, waliokufa katika Kristo hao watafufuliwa kwanza. Bwana atakapokuja, wale watakatifu ambao watakuwa wakingali hai watanyakuliwa ili wakutane na Mungu Mwana juu mbinguni, ili kwamba kama hujaipokea mvua ya haki na haki haijanyesha katika maisha yako hadi wakati huo wa kuja kwake mwana wa Adam. Sasa Kristo ameondoka na wateule wameondoka, wewe utakuwa bado umebakia hapa duniani. Kutakuwako sasa na kutakuwa na utangulizi wa mateso ya jehanamu. Hayo yanaitwa dhiki kuu. Na wale wanaopitia katika ile dhiki kuu, kionjo cha mateso ya jehanamu, watamani kana kwamba wangekufa, lakini hata wakifa katika ile dhiki kuu bado wanakwenda katika mateso yale makubwa ya jehanamu ya milele, na watamaliza umilele wao kule katika moto wa jehanamu. Lakini naomba ya kwamba hilo halitokutokea wewe. Lakini huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana. Huu ndio wakati anapatikana. Huu ndio wakati wa kumwita maadamu yu karibu, maadamu yu karibu, maadamu yu karibu. Na Bwana ajapo, Bwana ajapo utakwenda pamoja na wateule juu mbinguni. Ile G ni ule wema wa Mungu kupitia Injili, kwa njia ya Injili. R katika neno grace lile ni ile mvua ya haki kwa wale watibuo. Ile A ni ule utele kutoka kwa Mwenyezi kwa wote. A ni ile utele wa Mwenyezi kwa wote. Ule utele ni kwa neema. Ungeliweza kulipa kitu gani wewe? Ungeliweza kufanya kitu gani ili uweze kupata ule utele wa wewe Mwenyezi kwa ajili ya wote? Ungelifanya nini wewe? Na yote hayo ni kwa neema tu. Tazama kwenye kitabu cha Yohana ile sura ile ya 10 mstari wa 10. Anasema mwivi haji ila aibe. Mwivi haji ila aibe. Hebu nikusome yaliyofuata. Nasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji, alikuja mwivi kwenye ile bustani ya Edeni. Mwizi walikuwa na amani pale, walikuwa na furaha pale bustanini, walikuwa na kutosheka katika bustani ile, walikuwa na rahati, walikuwa na kila kitu kilichochema katika bustani ile ya Edeni, walikuwa nacho. Lakini mwizi akaja, mwizi akaja, kibaka akaja kuiba, kuchinja na kuharibu. Na wakakubali kwa kule ule ujio wake, na ndio maana wakapoteza ule ushirika na uhai wa Mungu, wakapoteza yale matoleo katika ile bustani, wakafukuziliwa mbali katika bustani ile. Lakini hebu nikwambie hili kwamba yule mwivi amekuja, na kuna baadhi ya watu ambao hawangojei kwa yule mwizi shetani aweze kuja. Wao wanamwalika, wanamtumia kadi ya mwaliko, wanasema shetani, mbona hujanitembelea? Na wanasema najua shetani yuko pale na sitamngojea shetani aje anitie majaribuni. Wanamwendea, wanaungana na genge na wanaenda kwa shetani. Shetani wala hana muda kuja kwao, hana muda, ratiba yake imemsonga sana, lakini wao ndio wanamwendea. Wengine wanasema sasa inakuwa kuwaje kwamba shetani ambayo ni Ibilisi na yeye ni Lusiferi na kadhalika, mbona hajaja, yuko wapi? Na wanaenda kwenye ibada za sanamu, na wala hawangojei kwamba shetani aje na kuwabugudhi wao kwa ajili ya mwizi kuwajia. Wao wanaenda kuibiwa na shetani. Wao wenyewe wanajipeleka kwa yeye ambaye atawaibia, wanajipeleka kwa kibaka shetani. Na Bwana amekuumba wewe kijana, binti, we binti msichana, amekuumba mzuri wa sura. Na wao ndio karibu wanakaa uchi mtaani, na kwa namna ya mavazi yao yaliyokuwa haba sana, na wanafichua sehemu zao nyeti nyeti za mwili wao, na wanasema hey, nyinyi waasherati mko wapi? Wala hamtaki kunijia, basi mimi nakujeni kwenu. Wanaalika waasherati wawajie, wanawaalika wazinzi waje. Hawangojei kwamba shetani aje kuajilia, wao wanajiuza wenyewe kwa shetani. Na unajua wakati mwingine unakuwa na baadhi ya vijana, mtoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji wa kanisa linaloamini Biblia, wamelindwa, wanasoma Biblia pale na wana hatima iliyo njema katika maisha yao, na wanasema kwani nini kinatokea? Wanamuita mtu fulani shetani, wanamuita fulani Lusiferi, wanamuita mtu mwovu, wanamuita yeye mharibifu. Alafu mtoto wa mchungaji, binti wa mchungaji, na wanajipeleka wao wenyewe, wanasema shetani, kwa sababu wewe unakawia kawia kuja kunitembelea, mimi naja kwako wewe. Na anawaibia kila kitu ambacho wazazi wameweka katika maisha yao, na anawaua, anawaharibu. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wamewajibika katika kule kujibeba na kwenda kujipeleka kwa mwizi, kibaka. Mwizi atakuachia leo. Na kila kitu ambacho ameiba, kila kitu ambacho amekipata kutoka kwako ili kukuua na kukuharibu na kukufanya ufungashe na uende na kupeleka mbele yake kuzimu, kule ambako wewe na yeye mtakuwa naye milele, mngelikuwa naye milele. Leo unaepuka. Angalia hilo mwivi, angalia pale, mwivi haji ila Aibe na kuua na kuharibu. Mimi nalikuja. Yesu anazungumza na wewe sasa. Yeye Mwokozi anasema na wewe. Yeye mtoaji wa vyote anasema na wewe. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Amen. Ili kisha wawe nao kiasi gani? Tele, tele. Yohana 10 hiyo 10, hiyo ni neema, neema tele, hatuwezi kulipa. Hatuwezi kulipia hata nukta moja, hata kijinukta kimoja cha huo utele wa uzima wa milele, huo utele wa furaha, wala huo utele wa matoleo, hatuwezi kulipia, hatuwezi kulipia, na ule utele wa utukufu, ili kwamba wawe nao uzima na kisha wawe nao tele. Bwana atende katika maisha yako kwa jina la Yesu. Katika Warumi sura ya 5 ile, nasoma mstari wa 17. Warumi sura ile ya 5, mstari mzuri wa kupendeza wa 17. Anasema kama ikiwa kwa mtu mmoja, kwa kukosa mtu mmoja, mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na wingi wa neema, wapokea wingi wa neema, wingi wa neema katika maisha yako leo. Amen. Wingi wa wema katika maisha yako leo, leo. Wingi, wingi katika ule wokovu wa Bwana, katika ule uhuru akupao Bwana, unakuja juu yako leo na unaendelea katika siku zako za usoni hadi pale utakapokwenda katika ule utele wa utele usiokoma kwa jina la Yesu. Ile G tunaona ule wema kwa ajili yako kwa neema. Ile R tunaona ni ile mvua ya haki inayopatikana kwa ajili yako kwa neema. Alafu ile A, huo ni utele kutoka kwa yeye Mwenyezi kwa wote, kwa wote. Yeye anataka wote waokolewe, anamuita kila mmoja, na Bwana kadhalika anakuita na wewe leo. Ile che sasa ya grace ni ile wokovu na ukamilifu kupitia Kristo. Wokovu, wokovu ni kwa neema. Wokovu, wokovu huwezi ukatia mkono wako ndani ya moyo wako ukaubadilisha wewe mwenyewe. Huwezi kufanya wewe hivyo mwenyewe. Huwezi ukaingiza kono lako ndani ya mdomo wako na kuugeuza ulimi wako ili ulimi usiseme uovu tena. Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kuugeuza, kuunda upya moyo wako, ulimi wako, akili yako, fikra yako, na yeye ni anayefanya wokovu peke yake, na huo unakuja kwa ile neema ya Mungu, na wala si kwa kazi za mikono niliyokwisha kufanya, na wala si kwa ile fedha ambayo nimekwisha kulipa kama karo ya kanisa, kama karo ya kanisa kwa mchungaji, si wala kwa kazi ambayo nimefanya au umbali ambao nimetembea katika njia ya dini. Hakuna kitu mkononi mwako ambacho kinaweza kupatia ule wokovu na ule utimilifu ambao tunao katika Kristo Yesu. Hakuna cha mkononi. Wokovu na utimilifu kupitia Kristo, ile che. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 3 ile. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, 3:19, Matendo ya Mitume. Tubuni. Anasema tubuni basi mrejee mkaokolewe. Kiingereza anasema hapa, ili dhambi zenu zifutwe, dhambi zenu zifutwe, ili dhambi zenu zifutwe baada ya toba. Zile siku pale ambapo tulipokuwa tungali katika shule yetu za msingi, na walitupatia penseli ambayo ina kifutio, na unapofanya kosa katika kuandika ambacho kupasa kuandika hivyo, kile kifuto kilichokuwa kwenye penseli ile, ile kalamu ya mkaa, unafuta ile kalamu ya mkaa. Tukaenda kwenye shule ya sekondari sasa, na sasa hatukutumii tena penseli, tunatumia kalamu ya wino, na wakatupatia ule wino ili kwamba naona ile kwamba sio sawa. Sasa tunaweka kile kifutio cha rangi pale na tunaondosha. Na sasa sisi hatutumii tena sasa, hatutumii tena penseli na hatutumii tena kalamu ya wino. Sasa tunatumia typewriter. Sasa tuna nini? Tuna ile maji unaweka kwenye mashine, na inapopiga mashine ile inakauka. Hayo yote yamesahau. Ile penseli, kile kifuto na ule wino na ule wino wa kufutia, vyote haviwezi kufuta dhambi.
Hiyo dhambi hiyo ambayo inaweza kufanya kwa kazi ya mikono yako na kwa akili ndani ya akili ufahamu wetu, hiyo haiwezi kutendea kazi katika dhambi. Lakini hiyo kuna wino wa damu ya Yesu wa kusafisha kila aina ya dhambi zako zote kwa jina la Yesu. Nini chaweza kuosha dhambi zangu? Hakuna ila damu yake Yesu. Hakuna ila damu yake Yesu. Nini kiwezacho kunifanya kuwa mzima tena? Hakuna ila damu yake Yesu. Damu yake Yesu. Na huwezi kuilipia damu ya Yesu. Huwezi, huwezi. Mwana wa milele wa Mungu, ye alikufa na kumwaga damu yake kwa ajili yako, kwa ajili yako. Na ndivyo ambavyo dhambi zetu zote za wakati uliopita zinaweza zikafutwa sasa. Tubuni basi, tubuni basi, mkarejee, mkaokolewe. Kiingereza nasema ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kufutwa. Na hata ili uje wakati wa zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Umeokolewa na maisha yako yamefanywa upya, yameburudishwa, yamefanywa upya kwa kule kuja kwako katika ule uwepo wa Bwana. Angalia mstari wa 26 ule, mstari wa 26 ana haya ya kutuambia. Anasema, kwenu ninyi kwanza Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia. Amemtuma kwako wewe leo kukubarikia. Je, utampokea zile baraka? Anasema kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Maovu yake. Bwana atatenda. Kuna wokovu, kuna utimilifu katika Kristo. Na hebu angalia katika Wakolosai, waraka wa Paulo mtume kwa Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 9, Wakolosai sura ya pili ile mstari wa 9, Wakolosai sura ile ya pili mstari wa 9. Anasema katika yeye unakaa utimilifu wa Mungu katika mwili. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 10, na ninyi mmetimilika katika yeye. Na ninyi mmetimilika katika yeye. Msamaha unatimilika katika Kristo. Uhuru umekamilika katika Kristo peke yake, peke yake. Wokovu mkamilifu uko ndani ya Kristo pekee. Uponyaji uko kamili katika Kristo peke yake. Matoleo yapo kamili kwa yeye Kristo peke yake, peke yake. Ni Kristo peke yake ndiye anayeleta ukamilifu katika maisha yetu, na anatufanya sisi kuweza kuwa tayari na kuwa watimilifu kwa ajili ya mbinguni. Kama hujakutana naye Kristo, haijalishi kwamba unajivunia kitu gani, mimi ni hiki, mimi ni vile, bado hujakutana naye Kristo, bado huna ukamilifu ule utayari ambao unakufanya wewe kuwa tayari kufika mbinguni. Lakini leo ujapo, leo anapokupatia wokovu na utimilifu katika Kristo, Mungu apewe sifa kwamba utakuwa tayari kwa ajili ya mbinguni. Amen. Nitakuwa tayari. Nasema niko tayari. Na Bwana akufanye wewe kuwa tayari kamili katika jina la Yesu. Amen. Nanyi mko kamili katika yeye aliye kichwa cha falme zote na mamlaka. Katika ambaye ametimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Wakorintho wa pili sura ya 5, tuangalie mstari wa 17 ule. Anasema mahala pale hata imekuwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, mtu yeyote, Kiingereza anasema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, maisha ya kale yamepita, na kila tabia za kale zimepita, na kila menendo ya kimaadili ambayo ni ya kidhambi imepita, kila uovu na ubaya, yote hayo yamepita. Na anatuambia hapa, tazama, tazama, yote yamekuwa mapya. Yote yamekuwa mapya. Sema tena, yote yamekuwa mapya. Amen. Yote yamekuwa mapya. Sasa umekwenda kununua sahani na Umenunua sahani na vyombo vingine vya kulia chakula. Unapopata zile sahani na unakuja kukuta ya kwamba zinapaswa zile sahani ziwe mpya, una madoa doa, unakuta sahani zina madoa doa na unasafisha, unamwaga maji kwenye ile sahani, bado yale madoa mbona yapo? Nasema jamani, mbona nimelipia kupata sahani mpya, mbona nimepewa mambo yaliyochakacha, vitu vimechakachaka na pande zile zimemeguka meguka hapa kidogo kidogo. Nasema hapana. Nasema hapana, hii siwezi kutumia. Mbona mtumba huu? Unawarudishia wale watu. Nasema jamani, nimepata hii hapa kwenu, hebu angalia, mbona kuna vitu ambavyo si sawa hapa. Mimi nimenunua kitu kipya na yale madoadoa ya kale yapo bado. Je, bado mnauza kama mitumba na matatizo ya kale bado yapo? Mungu hazungushi maisha yetu na kuyafanya kuwa mtumba na kurudisha duniani na yale madoa doa na yale maovu ovu na bado yale madogodogo mabaya yapo katika maisha yetu. Hapana. Mungu anayachukua maisha yetu, anaondoa mambo yote ya kale na analeta kila kitu kipya maisha yako leo. Kristo anapoyachukua maisha yako, atakufanya kuwa mpya kabisa kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 21. Angalia mstari wa 21 wa Korintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Aliichukua dhambi yetu akaiweka ndani ya Kristo Yesu. Yeye hakuwa na dhambi Yesu, lakini dhambi zetu zikawekwa ndani yake yeye, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, katika yeye. Amen. Amen. Nasema umekuwa mpya sasa. Unakuja kwa Kristo na anakutakasa na kusafisha kwa ile damu ambayo alimwaga kwa ajili yetu katika msalaba wa Kalvari. Na sasa wewe si tu kwamba u mwenye haki, sasa anakufunika na anakuzungushia haki yake. Na unapoyatoa maisha yako kwa Bwana jioni ya leo, utaokolewa na yeye atakufanya wewe kuwa mkamilifu, atakufanya wewe kuwa kamili, atanifanya mimi kuwa kamili, kamili. Jiambie vizuri nafsi yako, atanifanya kuwa kamili. Inatokea tayari kwako leo. Ile G yetu kama tulivyoanza, tunapotazama ile neema, Kiingereza grace, tunaona ule wema wa Mungu kupitia habari njema Injili. Ile R ni ile mvua ya haki kwa wale watubuo, R ya grace. Alafu ile A kwenye grace ni ule utele kutoka kwa Mwenyezi, abundance kwa ajili ya wote, hakuna wa kumsaza. Alafu ile C ni ule wokovu na utimilifu kupitia Kristo. Ile E sasa tunamalizia ni kule kuinuliwa kwa Emmanuel, kwa matendo makuu. Bwana atakuinua juu. Nitasema tena ili kwamba uweze kuwa na ile amen sahihi. Nasema Bwana atakuinua. Katika waraka kwa Waefeso 2:5, hata tulipokuwa wafu katika dhambi, ametuhuisha pamoja na Kristo, kwa neema mmeokolewa. Amen. Angalia mstari wa 6, akatufufua. Kiingereza anasema akatuinua, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Amen. Juu. Nasema juu. Juu. Sema amen. Kuna watu ambao wanadhani kwamba wameokolewa, alafu bado wanaangalia tu chini, na bado wanaangalia kando kando, na wakati ambapo mambo yale yaliyo chini pale, wanapoyaona yaliyo chini, bado wanazingatia kwenye mambo ya chini chini. Unaondoa usikivu wako, unatoa mawazo yako mbali na kule Kristo aliye katika kiti cha enzi. Unaangalia chini, unaangalia kando, unaangalia kando huku na kule, na yanakamata hayo mambo usikivu yako, hayo mambo yanakamata moyo wako, hayo mambo yanakuwa na ule uamuzi wa maisha yako, hayo yanakuwa na yale yote ambayo yana azimu maisha yako, kwa sababu wewe uko hapa, uko pale, ya mambo ya chini. Lakini sasa ametuinua, ameniinua. Nasema ameniinua.
Amen. Amen. Na sasa wewe umetukuzwa na yeye Emmanuel. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Na unabaki juu pamoja na yeye. Na sasa utatenda matendo makuu. Amen. Amen. Makuu, miujiza mikuu itakuwa fungu lako. Amen. Na baada ya kuwa umepokea, utakuwa mtu wa kushirikisha watu wengine. Unapokea uponyaji na kadhalika, unawapatia wengine uponyaji. Unapata ukombozi, unawapatia ukombozi na watu wengine pia hali kadhalika. Ni watu gani wale ambao wametukuzwa na Emmanuel leo? Wako wapi? Na utatenda mambo makuu. Ndugu yangu, matendo makuu. Dada yangu pale, matendo makuu. Amen. Kijana uko wapi? Matendo makuu. Binti uko wapi? Matendo makuu. Amen. Yohana sura ya 14, pale tunasoma mstari wa 12. Yohana 12, samahani, 14 mstari wa 12 ule. Anasema amin, amin na waambieni. Hakika, hakika na waambieni. Hakika, hakika na waambieni. Yeye aniaminie mimi, yeye aniaminie mimi, aniaminie mimi. Anamwamini Kristo, anaendelea kumwamini Kristo, anaamini na anaendelea. Na yeye anamwamini yeye asiyebadilika. Anamwamini kama Mwokozi, kama mponyaji, anamwamini kama mshindaji. Anasema yeye aniaminie, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya. Amen. Je, hiyo amen inafika wapi hiyo? Kazi nizifanyazo, matendo makuu, kazi nizifanyazo yeye naye pia atazitenda. Na kubwa, naam, kubwa kuliko hizi naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Anafanya nini yuko na Baba? Anafanya maombezi kwa ajili yako. Anaomba kwa ajili yako. Kama hujaokolewa bado, ye anaomba, anasema mponye leo, mwokoe leo, mwokoe leo. Kama unalo tatizo leo, yuko na Baba na kuombea leo, ni mkomboe. Na leo vunja ile nira toa katika maisha yake leo. Na Baba naye daima anajibu maombi ya mwana, maombi ya mwana, na atajibu maombi leo. Na halafu baada ya kuwa umepokea ule uponyaji, ule mkono ambao nitasema unyoshe, unaunyosha ule mkono, halafu umeweka mkono wako mahali palipo na shida, we umepona. Ule mkono ulionyosha juu umetiwa mafuta. Halafu nakwenda nyumbani, kama baba ni mgonjwa au kama mama ni mgonjwa au kama ndugu zao ni wagonjwa, ule mkono ulionyosha utakwenda kuweka juu yao, na unaweka mkono, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama ukirudi nyumbani na unafanya hivyo, na unarudi kesho, siku ile ya mwisho, na unasema mimi nimepona, nimeweka mkono na yeye huyu naye amepokea uponyaji. Unakuja kutoa ushuhuda wako na wake, kwa sababu sisi tumeokolewa, tumewekwa huru, tumeinuliwa na Emmanuel kutenda mambo makuu. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Waefeso 3:20. Sasa muujiza wako ni lini? Uponyaji wako ni lini? Wokovu wako lini? Lini siku ya furaha yako isiyoneneka? Leo. Sema leo. Basi sasa atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa yote, kuliko yote. Tunaomba kwa ajili ya wokovu, anasema anaweza kutenda. Tunaomba kwa ajili ya uponyaji, anaweza. Tunaomba kwa ajili ya ukombozi, anaweza kufanya. Tunaomba kwa ajili ya amani ya moyoni, yeye anaweza kufanya. Na hata anaweza kutenda zaidi ya yale tuyaombayo, kuliko yote tuyaombayo na au tuyawazayo, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, ndani yetu. Hiyo nguvu itatenda kazi ndani yako pale ulipo. Na katika mstari wa 21, mstari wa 21 anasema, naam, atukuzwe katika kanisa Na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote, hata vizazi vyote. Sijaenda mule mwisho wa vizazi vyote, tuko hapa leo. Maisha yako yatakuwa yakimtukuza Bwana hata vizazi vyote milele na milele. Amen. Amen. Mbingu imetia muhuri amen yako katika maombi yako, katika shauku yako. Amen imetia muhuri katika shauku yako. Sasa neema ya Mungu iko kwa ajili yako. Ule wema wa Mungu upo kwa ajili yako. Na ile mvua ya haki iko kwa ajili yako. Na ule utele kwa yeye Mwenyezi kwa ajili yako. Na wokovu na utimilifu kwa ajili yako. Amen. Kwa ajili kuinuliwa na yeye Emmanuel, kwa ajili ya matendo makuu kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Inamisha kichwa na fumba macho pale ulipo. Tumeona kile kinachopatikanika. Tumeona ya kwamba ule wema wa Mungu, msamaha wa Mungu, wokovu upo, uhuru upo. Basi pale ulipo, inamisha kichwa, fumba macho yako. Unataka hili furushi zima la neema liweze kuwa kwa ajili yako. Unanyosha mkono wako juu pale, unautaka wokovu kamili. Unapaswa kuwa ndani, kama isipokuwa wewe mwenyewe unajiepusha. Wewe ni kamili isipokuwa wewe mwenyewe unajifanya kuwa nusu. Lakini wema wa Mungu, ule msamaha wa Mungu upo kwa ajili yako leo. Basi sasa nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako, ule utele wa neema ya Mungu uweze kuja kwako. Fanya hivyo tafadhali, nyosha mkono wako popote pale ulipo, fanya hivyo. Wewe pia popote pale kwenye mtandao mnasikiliza sasa, au unasikiliza ujumbe huu, tafadhali wema wa Mungu umekuja kwako sasa. Mvua ya haki imekuja kwako. Utele wa kutoka kwake yeye Mwenyezi umekuja kwako. Wokovu na kuwa mtimilifu. Bwana amekuja kukamilishe haki ionekane katika maisha yako, na kule kuinuliwa na Emmanuel kumekuja. Sasa nyosha mkono wako tafadhali, nyosha. Na kama umenyosha mkono wako tafadhali simama pale ulipo, unajitambulisha wewe mwenyewe ya kwamba hii sasa ni ya kwangu, napokea. Mimi naidai hili. Hili ni langu, nalipokea. Nyosha mkono wako, na kama umenyosha tafadhali simama pale ulipo. Mungu akubariki na kile ambacho tumesema jioni ya leo. Mungu akubariki. Simama vizuri, simama, fumba macho yako pale ulipo, mwambie Bwana, mimi naja. Simama vizuri, simama tafadhali, simama, mwambie Bwana Yesu, nageuka kutoka dhambi yangu, nageuka mbali na uovu wangu, na maji na mafuta havichanganyikani. Wema wake na tabia zetu mbovu havitachanganyikana. Anatuitia toba na tunasukumilia mbali kila uovu na kuruhusu ule wema na ile neema na msamaha, ule wokovu kuja ndani yetu. Mafuta na maji havichanganyani, havichangamani. Naomba kwa ajili yako uliyesimama sasa. Baba, katika jina kuu la Yesu, wewe ni Mungu ulo mwema, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu mwingi wa fadhili, na umesema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Hawa wote wamekuja, e Bwana, kwa ajili ya wema wako, na wamekuja kwa ajili ya ile mvua ya haki, wamekuja kwa ajili ya ule utele wa uzima katika Kristo Yesu. Bwana, wamekuja kwa ajili ya wokovu kamili, na Bwana wamekuja ili kwamba uwainue kutoka katika lile bonde la ukaidi na kufika katika kile kilele cha mlima wa haki yako. E Bwana, e Bwana, jibu maombi yao. Bwana, waokoe, wasamehe Bwana, wafutie e Bwana kila uasi wao, uovu wao, na Bwana uilete ile furaha ya wema wako, na e Bwana ukalete kule kububujika kwa ile mvua yako ambayo yale mafuriko ya mvua, ili kwamba kila yeye atakaye na aje anywe maji ya uzima bure. E Bwana, mjalie kila mmoja kwa jina la Yesu. Thibitisha wokovu wao. Thibitisha wokovu wao. E Bwana, omba ya kwamba Mungu wa mbinguni utaondosha Kila neno baya Bwana utaondosha, kila hukumu ondosha, kila hatia, na Bwana ukaondoshe ile hukumu ya milele ambayo ilikuwa kiwangojea. Na sasa e Bwana, wamesamehewa, sasa wameokolewa, na sasa wao ni mali wa ufalme wa mbinguni. Nami naomba Bwana, kuanzia huu mwanzo mpya watasonga mbele, wataendelea, wataendelea na kuendelea katika kule kufurahia kwao neema tele ya Mungu iliyo ndani yao. Asante e Bwana, asante Bwana. Kila mmoja tuseme asante Bwana, asante Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Wewe umebarikiwa, uliyesimama umeokolewa, na wale ambao tumeketi kwa sababu umeshaokolewa tayari, neema ya Mungu, wema wa Bwana utaendelea kububujika na kumwagika katika maisha yako. Sasa ndugu zetu wa Masemasi, hebu wasaidie katika ushauri wa hawa ambao wamesimama wametoa maisha yao, alafu baada ya punde kidogo tunakuja na uponyaji unakuja. Ndugu yetu ambaye umesimama umetoa maisha yako, maneno mawili matatu kwa ajili ya kuendelea kwako kiroho. Sasa kwetu sie ambao umekwisha kuokolewa tayari, huu ni wakati wa kumsikiliza mtumishi wa Bwana akituhudumia. Hebu simama pale ulipo, jikabidhi mbele za Bwana, neno la uzima linakuja kwako.
Blessings. Connect with your faith unto Christ. The servant of God will be coming now. Get ready to receive. Wherever you are right now, I want you to rise up as we welcome him back to the podium to pray for us and the rain of miracle will come upon us.
Simama sasa ulipo pale. Amen. Amen. Muujiza wako utakufikia pale ulipo. Uponyaji utakufikia pale ulipo, pale ulipo. Ukombozi wako unakuja pale pale ulipo. Sasa ni zamu yangu. Sasa ni zamu yangu. Nyosha mkono wako mmoja juu, mwingine uweke palipo na tatizo, pale kulipokuwa na changamoto yoyote, dhaifu wowote ule, na Bwana atakuponya sasa. Yote kwa neema. Hulipi chochote, bure. Uhitaji kwenda na urudi. Uponyaji upo sasa na ni yako. Amen. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, twaja kwa furaha tele, twaja kwa uhakika, twaja kwa uthabiti, tukijua ya kwamba Bwana wema wako Bwana hautampita awaye yote. Naomba e Bwana ya kwamba Bwana Yesu kama ulivyokwenda huku na kule ukitenda mema, ukiwaponya wote, ukiwaponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Na Bwana ni wewe yeye yule jana na leo na hata milele, utaja kuwa wewe yule. Fanya kwa watu wako leo kwa jina la Yesu. Na wakati ule wale ambao walikuwa wamelala katika vitanda walinyanyuka. Wakati ule e Bwana, wale ambao walikuwa vipofu walipokea kuona kwao, na wale waliokuwa na kila na kutokwa damu Bwana, waliponywa, walifanywa wazima na kadhalika. Na hapa jioni njema ya leo, kila mahala ambako Bwana tumeunganika pamoja, tuma Bwana nguvu yako ya uponyaji kwa kila awaye yote popote pale kwa jina la Yesu. Na Bwana, kwa furaha, Bwana, kwa tumaini, Bwana, tunapokea uponyaji wetu na tunapokea ukombozi wetu. Bwana, macho ya vipofu hebu yapokee kuona. Tatizo la ubongo, pokea jawabu. Uvimbe katika kila sehemu ya mwili uliokuwa nao, toka kwa jina la Yesu. Masikio kiziwi, ulimi uliokuwa bubu, sikia, nena kwa jina la Yesu. Hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba katika uwepo wa Mungu. Kila aina ya vidonda donda umepona kwa jina la Yesu. Saratani upone kwa jina la Yesu. Ukimwi upone kwa jina la Yesu. Kila namna ya kutokwa kangiri upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Kila pumu upone kwa jina la Yesu. Na vyote ambavyo vinatembea tembea katika mwili wako utoke mara kwa jina la Yesu. Haribu Bwana kila kazi za shetani. Bwana, maradhi ya jina liwalo lote, aina yoyote ya magonjwa, namna yoyote ile ya magonjwa ni kazi ya shetani. Bwana Yesu, haribu kazi zote za shetani katika kila moja na katika kila mwili kwa jina la Yesu. Bwana, Bwana Yesu, wewe mwenye upendo, Bwana Yesu, Bwana mwingi wa huruma, Bwana, gusa kila mmoja, waponye. Bwana, watoe katika kile kiti cha magurudumu. Bwana, ondosha magongo wanayoyategemea, wape nguvu, wape uweza, wape Bwana nguvu ili kutenda kile ambacho kamwe hawajaweza kutenda awali. Ukulia kwangu uponyaji na ukombozi. Katikati na huku mbele uponyaji na ukombozi. Kwa upande wangu wa mkono wa kuume, wa kushoto, ukombozi kwa kila mmoja. Mtandaoni, ukombozi, uponyaji, mamlaka, amen, ushindi kwa kila mmoja na kila mmoja pasipo na kumsaza yeyote. Upendo wa Mungu sasa ukitenda kazi katika maisha yako sasa, sasa, sasa. Unao wema wake sasa, unayo mvua ya haki yake sasa, sasa. Unao ule utele wa zile baraka zake Mungu, unao ule utimilifu wa muujiza wa kwako wewe. Bwana amekuinua wewe juu kutoka katika magonjwa yako, katika udhaifu wako amekuinua wewe, umepona, wewe umepona, nimepona. Hebu udhihirisho na utendaji uje katika kila moja ya maisha yetu sasa, kwa jina la Yesu tumeomba. Umepokea? Nimepokea. Fanya ile ambalo kuweza kufanya awali na dhihirisha.